Nichukue fursa hii kuwapongeza wenyeviti wote wa mitaa 7. Nimesikiliza taarifa zenu, mmefanya kazi nzuri, mmetimiza wajibu wenu,
Makofi, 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 makofi kwa wenyeviti wetu jamani.
mmetimiza wajibu wenu, mmefanya kazi nzuri. Tunaombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Basi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ikiwapendeza warudishe tena mje kuwa wagombea, mchaguliwe kuwa wenyeviti wa mitaa katika mitaa yetu ambayo mnaiongoza. Hivyo nawapongezeni sana wenyeviti wetu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa miaka yote hiyo mitano. Lakini pia kipekee kabisa ni washukuru wananchi wa kata ya Chang'ombe kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetoa kwa viongozi wetu mpaka muda huu wanakamilisha muda wao kuhudumu katika nafasi ya uwenyekiti. Sasa baada ya kuyasema hayo, naomba nizungumze maneno machache nimalize hotuba yangu. Nimewasikiliza wenyeviti, na hii kata ya Chang'ombe ni kata ambayo huwa tunaiita wilaya ndogo.
CCM
Chang'ombe inahitaji kupiga hatua zaidi. Chang'ombe inahitaji kubadilishwa, na mabadiliko haya yanaendelea kufanyika. Ninyi ni mashahidi, kwenye kata hii hamkuwa tena kipande kimoja cha barabara ya lami. Ukweli uongo?
ni kweli.
Lakini tumeanza sasa hivi mnayo barabara ya lami, lakini tumetangaza tenda katika mradi wetu wa TACTIC. Tuna awamu tatu. Awamu ya kwanza tumetangaza, awamu ya pili tumetangaza, awamu ya tatu inaigusa Chang'ombe, na hapa tuna fedha za Benki ya Dunia, tunakwenda kujenga stendi ya kisasa
Mavunde oye!
ndani ya eneo letu hili la Chang'ombe. Lakini sio stendi tu, tunajenga na barabara ya lami
CCM
kutoka hapa mpaka Arusha Road. Kwa hiyo kutokea hapa mtakuwa mna uwezo wa kuzunguka kwenda barabara ya Arusha pasipo kukanyaga vumbi yoyote. Hiyo ndio Chang'ombe ambayo tunaitaka.
Mavunde oye!
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hizi ni fedha ambazo serikali kupitia uongozi wa Samia Suluhu Hassan tumezipata. Kwa hapa patabadilika, itakuwa ni stendi nzuri, stendi ya kisasa, hakuna vumbi tena, na lami inaunga hapa kwenda mpaka Arusha Road. Tuna shilingi milioni 59 tumeziidhinisha kwa ajili ya mitaro katika soko la Mavunde na kuliongezea uwezo soko lile likae vizuri zaidi.
Safi. Mavunde oye!
Lakini pia fedha hiyo itasaidia kurekebisha eneo hili wakati tunasubiri mradi wetu ukija kuanza. Kwa hiyo ni fedha ambayo tumeshaipata, tunaitenga kupitia baraza la madiwani, tarekebisha miundombinu ya pale soko la Mavunde, na hapa pia tutapaweka vizuri wakati tunasubiri mradi mwingine mkubwa. La tatu, kata hii ni kata kubwa, ina watu wengi. Hatukuwahi kuwa na kituo cha afya, mlikuwa mnatembea umbali mrefu. Uongo ukweli?
Kweli kabisa.
Bahati mbaya sana, eneo la kituo cha afya lilikuwa lina changamoto, na eneo lile ilikuwa ni sehemu ambako palipangiwa matumizi kwa mujibu wa master plan, na isingeweza kubadilisha matumizi ya kujenga kituo cha afya. Mumshukuru sana diwani wenu,
Mavunde oye!
mumshukuru sana mheshimiwa diwani. Alilala ofisini kwangu asubuhi, mchana, jioni, tukaongozana naye mimi na yeye mpaka kwa Lukuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa maelekezo maeneo haya yasibadilishwe matumizi. Kwa hiyo ilikuwa jambo gumu sana. Tukaenda kwa waziri wa ardhi tukajenga hoja kwa pamoja na kwamba eneo hili limeshapangiwa matumizi, na waziri mkuu katoa amri kwamba yasibadilike. Sisi tutakwenda kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunachokijenga hapa ni kituo cha afya kwa ajili ya wananchi wetu. Serikali ilitusikia, tukapata hayo maamuzi, tukaenda TAMISEMI tukapata milioni 500. Leo mna kituo cha afya Chang'ombe.
CCM oye!
Maana yake yanayokuja yatakuwa makubwa zaidi. Lakini pia ndugu zanguni, mmezungumza na wamesema wenzangu, kata yetu ni kubwa, lazima pia tuhakikishe ulinzi na usalama wa watu wetu. Na moja ya kilio kikubwa cha Chang'ombe ilikuwa ni kituo cha polisi. Kituo cha polisi. Mtakumbuka tulianza kuchangia pale, nilikuja na mkuu wa mkoa wa Mtaka wakati ule tukachangia, wananchi mlichangia, diwani alichangia, wote kwa pamoja. Lakini nasimama hapa kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Waziri Mheshimiwa Masauni na IGP ndugu yetu Wambura. Tukiwa na makamu wa rais pale Mtumba kwenye uzinduzi wa kituo cha polisi kikubwa kabisa pale Mtumba, IGP alimwambia makamu wa rais kwamba wanaendelea na ujenzi wa vituo vya polisi na kituo cha polisi cha Chang'ombe watakiongezea fedha zaidi ya shilingi milioni 250, na mnaona kazi inaendelea pale na msimamizi afande yuko pale. Kwa hiyo afande, naomba unifikishie salamu zangu nyingi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa kwa IGP kwa mchango mkubwa wa ujenzi wa kituo cha polisi. Na mimi niahidi mkikamilisha kujenga, mimi nitanunua furniture za ndani za kituo cha polisi hiki.
Mavunde oye!
Ndugu zangu,
Oye!
najua Chang'ombe huwa tuna changamoto ya barabara, hasa mvua zikinyesha. Makorongo yanakuwa makubwa sana. Na safari hii tutafanya kazi ya mapema badala ya kusubiri mvua. Nimeshamwambia na mheshimiwa diwani hapa, tutaleta ule mtambo wetu wa jiji mapema kabisa, tuanze kurekebisha barabara. Na ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba kazi hii nitaifanya mimi mwenyewe na nitamleta operator mwenyewe na nitalipia mafuta mwenyewe ya kuhakikisha kwamba barabara nyingi
Mavunde oye!
ili kuhakikisha barabara nyingi za kata yetu ya Chang'ombe zinapitika kwa urahisi. Katika mtaa wa Kishoka, mnajua changamoto kubwa ilikuwa ya korongo letu lile, na baadhi ya barabara zilikuwa hazipitiki. Korongo kule tumerekebisha na tutaendelea kurekebisha ili wananchi wetu wasipate adha.
Shukrani.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Chang'ombe, kwenye barabara nataka niwahakikishie kwamba zoezi hili tutalisimamia vizuri ili kabla ya mvua tuwe tumerekebisha maeneo mengi sana msipate changamoto kubwa.
Oye!
Kuhusu uwezeshaji wa vijana, wa kina mama na watu wenye ulemavu, ndugu zangu wananchi wa kata ya Chang'ombe, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza tena mikopo ya 10% irudishwe tena.
Mama Samia oye!
Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu mliopo hapa, zoezi la mikopo linarudi na Mheshimiwa Rais anatupunguzia adha ya kausha damu. Najua asilimia kubwa hapa mnakaa chini, makochi yameshikiliwa, taarifa ya habari mnaangalia kwa jirani, TV imechukuliwa, na wengine mnalalia mikeka kwa sababu ya kausha damu. Sasa Mheshimiwa Rais ameliona hili, mikopo inarudi. Niwaombeni wakina mama, niwaombeni vijana mnaotaka bodaboda, mnaotaka bajaji, Mnaotaka mikopo, Dodoma jiji ni kati ya halmashauri za majiji machache ambayo tumeachana na mikopo ya shilingi 800,000, milioni 1 kwa watu 10. Sisi tutatoa mkopo wa mpaka shilingi milioni 200 kwa kikundi.
CCM oye!
Nendeni kata ya Mkonze mkaone vijana wa Mkonze. Kuna vijana wanafyatua matofali, tumewakopesha gari lenye thamani ya shilingi milioni 180. Kwa hiyo mjipange vizuri, mje na miradi mizuri, fedha zipo, tutawakopesha.
Mavunde oye!
Kwa hiyo nategemea kuwaona vijana wangu wa bodaboda wenye pikipiki za mkataba. Fursa ndio hii, njoo uchukue pikipiki yako mwenyewe. Kwa hiyo naamini kupitia mikopo hii itasaidia sana katika kutatua changamoto zetu nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chang'ombe, kama alivyosema, mimi na ninyi ni bega kwa bega. Hii ni kata yangu, nitaendelea kushirikiana nanyi na niwaahidi tu kwamba nitakuwa nanyi muda wote kwa kutatua changamoto ambazo zinawakabili.
Kabisa.